Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili usipitwe na stori zote za burudani.
Zuchu amezidi kuwa ni moja kati ya wasanii wa kike tishio sana barani Afrika, na hii ni kutokana na namna ambavyo amekuwa akifanya muziki mzuri. Sasa good news kwa mashabiki wa Zuchu na wapenzi wa muziki mzuri ni kwamba hivi sasa bwana ametajwa kuwemo katika top 10 ya listi ya wasanii wakali wa barani Afrika. Sijui kama unanielewa. Listi ya wasanii wakali 10 kutoka barani Afrika, Zuchu yumo hapo ndani bwana. So hayo ni mafanikio ambayo yanatokana na yeye kuwa na muziki mzuri. Na listi hii bwana imepangwa na tovuti moja hivi ambayo inajihusisha na upangaji wa chart za burudani. Yaani hawa huwa wanafanya tafiti mbalimbali za kiburudani then wanatuletea list kama hizi hapa. Tovuti hiyo inakwenda kwa jina la Chartmetric ambayo imetusanua kwamba msanii wa kike kutoka lebo ya WCB Wasafi, yani Zuchu, anashikilia namba 7 kwa wasanii wa kike wa Afro Pop wanaoongoza kwa kufanya vizuri barani Afrika, huku nafasi ya kwanza ikishikiliwa na Ayra Starr kutoka nchini Nigeria. Yao, sasa mimi nataka nikudondoshe katika hii listi pia nikujuze hizo nafasi zingine kuanzia ya kwanza mpaka ya 10 zimekamatwa na kina nani kutoka nchi gani, au sio bana? Lakini pia nakuomba subscribe channel hii ili usiwe unapitwa na mastori yote ya burudani kila siku. Okay, let's go. Bana, nafasi ya kwanza kama nilivyokujuza imekwenda kwa Ayra Starr all the way from Nigeria. Lakini pia nafasi ya pili imekwenda kwake Tems. Tunafahamu Tems bana ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya muziki poa sana. Na nafasi ya tatu imekwenda kwa Tiwa Savage, yao legendary huyu. Na nafasi ya nne imekwenda kwake Simi. Wengi wanamkubali Simi kutokana na kuwa na sauti nzuri na yenye mvuto kinoma noma. Nadhani kwa hilo tunakubaliana. Na nafasi ya tano imekwenda kwa Teyana Taylor. Yes, huyu naye ni moja kati ya wasanii wa kike ambao wanaumiza sana all over the world, anatambulika huyu. Na nafasi ya sita imekwenda kwa Amaarae. Yao, na nafasi ya saba ndo ikarudi kwetu hapa 255 Bongo kwa mwanadada Zuchu ambaye ametuwakilisha vyema sana. Nafasi ya nane imekwenda kwa Aluna na nafasi ya tisa imedondoka kwake mkongwe Yemi Alade. Wengi tunamfahamu huyo, au sio bwana? Ya, ana hit song nyingi sana. Na nafasi ya 10 akatuhitimishia Teni bwana. Ya, so hiyo ndo listi ya wasanii 10 ambao wamepangwa kwa mujibu wa Chartmetric, tovuti ambao huwa inafanya tafiti mbalimbali za masuala ya burudani and then wanatuletea chart kama hizi hapa. Je, unamwambia nini Zuchu kutokana na hayo mafanikio yake ambaye kwa sasa bana Zuchu anatamba na ngoma yake ya Kwikwi ambayo bado huko kwenye mitandao ya kijamii imezidi kuwa gumzo kweli kweli. Noma sana, challenge zinaendelea pale mjini Instagram. Ni noma kweli kweli, na mpaka hivi sasa kupitia mtandao wa YouTube Kwikwi ina views milioni ya mpaka sasa video yake ya dance ina views milioni 4, lakini pia video yake ya lyrics ina views 113,000, lakini tukija kwenye official music audio ina views 561,000. Yes, so noma sana, noma sana. Of course Kwikwi inafanya poa na inazidi kufanya poa day after day, au sio bwana? Okay, basi hivi ndivyo ambavyo mambo yalivyo. Mimi nakuomba subscribe channel hii kama bado hujafanya hivyo, ili usiwe unapitwa na mastori yote ya burudani. Till next time.